Mrembo aliyewahi kushiriki Miss Tanzania ambaye pia ni video queen Husna Maulid amesema ni muujiza kwake kuona mwaka 2020. Hakika unaweza kusema Mungu mkubwa. Mrembo ambaye amewahi kushiriki Miss Tanzania ambaye pia ni video queen Husna Maulid amesema kwake kuona mwaka 2020 ni muujiza mkubwa sana kutokana na kuugua mpaka kupoteza fahamu. Husna Maulid alipata nafasi ya kuzungumza na mwandishi wetu wa gazeti la Risasi Jumamosi, ambapo amesema kuwa anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sasa ameruhusiwa kutoka hospitali alipokuwa amelazwa na amerudi nyumbani akiwa na mtoto wake mzima wa afya, kitu ambacho kwake ni kama ndoto kwani hakutegemea. Na nukuu, "Mwacheni Mungu aitwe Mungu, maana nimeponea kwenye tundu la sindano. Sikutegemea kama nitakuwa hai mpaka leo hii, maana nilipoteza fahamu takribani mwezi na nusu. Kwa muda wote sikuwa najua naingia wala kutoka pale Muhimbili nilipokuwa nimelazwa, huku damu nyingi zikinitoka puani kama bomba." Alimaliza kwa kusema hivyo Husna Maulid kwa hali ya huzuni sana. Aliendelea kueleza kuwa kikubwa nashukuru mtoto wake alizaliwa salama na anaendelea vizuri, kitu ambacho alikuwa akikiomba kila kukicha, kwa sababu hata kama angepoteza uhai wake basi mtoto wake huyo ndio angekuwa kumbukumbu yake kwa ndugu zake. Na nukuu, "Hata nilivyoanza kuzidiwa nilimwomba Mungu tu ampe afya njema mtoto wangu aliyekuwa tumboni, maana niliamini akipona basi nitakuwa nimeacha kumbukumbu yangu kwa watu wangu wa karibu, maana mama yangu angekuwepo ingekuwa zawadi kwake." Husna alilazwa takribani miezi miwili katika hospitali ya taifa Muhimbili, huku akisumbuliwa na tatizo la kuvuja damu puani na mdomoni, wakati huo huo akiwa mjamzito, ambapo kulimsababishia kupata kifafa cha mimba na kuishiwa damu kabisa. Mimi naitwa Anna Mbawala. Kwa matukio mengine zaidi usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini usiache kupakua app yetu ya Global Publishers kupitia Google Play Store na App Store ili uweze kuendelea kupata matukio mbalimbali yanayojiri ulimwenguni kwa wakati zaidi. Nikutakia siku njema.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.